Nimetoka kukusanua hapa kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kutumia usafiri wake binafsi mpaka Afrika ya Kusini, na usafiri huu umecost milioni 76 za Kitanzania. Hivi ndivyo ambavyo Diamond pia amedondoka kipande cha Afrika ya Kusini mara baada ya ile safari yake, na ameshare hii video clip mara baada ya yeye kufika tu Afrika ya Kusini, na ameandika "Touched down safely in SA. I can't wait to see my angels, Princess Tiffah, Prince Nillan. Hashtag Wasafi, hashtag Swahili Nation, hashtag iyo challenge, hashtag iyo." Diamond tayari yuko Afrika ya Kusini na huenda safari ya kwanza pia imekuwa ni kwenda kuwaona watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Kuna namna ambavyo Diamond amekuwa akitumia muda wake pia na watoto wake, na hii ni mara baada ya wao kurudisha mahusiano mazuri. Tulikuwa tunafahamu Zari alikuwa hana mahusiano mazuri na Diamond Platnumz, lakini baadaye mahusiano yao yameweza kurudi sawa na wanalea watoto kwa kushirikiana. So hivi ndivyo ambavyo Diamond amedondoka SA na ameenda pia kuwaona watoto wake Tiffah pamoja na Nillan kipande hiko hapa. Shuhudia video hii hapa ya Diamond akiwa Afrika ya Kusini, alafu utaniandikia comment kwenye uwanja comment hapo namna ambavyo pia ana spend pesa zake kwenye maisha yake. Asante kwa DSTV, endelea kutufuatilia SamMisago TV kama chanzo chako namba moja cha habari. Ichague DSTV pia kama mwanafamilia wako, kwani utaenjoy burudani tofauti tofauti kutoka huko. Kuna filamu tofauti tofauti, tamthilia, movies na vingine vingi vya kukufanya wewe uenjoy ukiwa peke yako na familia na mengine mengi. Fanya hivyo sasa hivi, ichague DSTV kama familia yako pia. Jiunge nao. Kama hauna kingamuzi sasa hivi, nunua kingamuzi chako, utaenjoy offer tofauti tofauti. Endelea kuwa mwanafamilia wa SamMisago TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele hapo pembeni, notifications zitakuwa zinakujia kila ambapo tunaweka habari mpya.